Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Lakini ndugu zangu, wanawaleteni masomo na pia vipindi mbalimbali kila siku, na huwa tunajifunza vitu mbalimbali, na lengo langu wanasema usubscribe channel yangu. Endelea kusubscribe. Kusubscribe ni kitu kizuri sana. Lakini pili, ninafundisha na utaalamu sio kuongea sana. Sisi kazi yetu ni vitendo. Vitendo havihitaji ni kukomentie. Vitendo ni wewe utakomenti hapo, lakini pia kwa faida zako na kwa matatizo yako. Lakini katika mambo hayo yote muweza ni Allah Subhana wa Ta'ala. Basi naweka namba zangu moja kwa moja, utaandika alama ya kujumlisha 255 745 382890. Hiyo ni namba unaweza ukaipata WhatsApp, ukapata Imo, Telegram, ukaipata ikakusaidia katika jambo fulani na katika mambo fulani fulani. Lakini pili, huwa nakuleteni, ninazo dawa nyingi nzuri, lakini dawa hizi ndugu zangu zina matumizi mengi. Mimi nina vitu ambavyo unaweza ukamrudishia mtu tatizo. Unaweza ukamrudishia tatizo mtu, iwe ni ugonjwa, iwe ni kulogwa, iwe ni kuchanganyikiwa, iwe ni kwenda kukata moto kama mtu anakuloga. Ninazo vitu vya namna hiyo vya kukusaidia, dawa zipo. Lakini leo mimi nakufundisha dawa hizi unaziona nimeshikilia. Hizi ni kombora nikichanganya na hii. Hebu angalia vizuri ndugu yangu. Hii dawa bwana, ni dawa moja naikubali. Hii dawa hata kama huko Marekani, huko Australia, huko London, huko nchi yoyote ile inafika. Lakini yenyewe inafika kwa uzuri, mpenzi, mchumba, kuna mtu unataka kulipa hela zako, kuna hela zako mtu anazo hataki kutoa. Haki ya Mungu alaye atatoa tu. Hii ni noma. Atatoa atake asitake. Mimi sikuambii maneno na sitaki kusema vitu. Wewe leta kazi, ninao watu wengi, sitaki mimi nikuonyeshe. Ukitaka mwenyewe njoo nikupe mfano tufanye. Tukubaliane gharama, lakini katika kufanya dawa usichukue dawa bure, haitakusaidia. Usidanganywe. Kuna watu wanawadanganya eti chukua dawa bure, oh, utaenda ufanye. Toa kidogo, hata ukitoa 1000, 2000, 5,000, 10,000 ikawa kianzio, dawa ifanye kazi. Dawa usipotoa chochote hapo, hata cha kianzio, utatwanga maji kwenye kinu. Endelea kudanganywa tu. Oh, bure bure, hujashikia chochote. Dawa inashikiwa dawa kwa mtu anayeelewa. Sasa wewe mdanganye mtu kwamba ukichukua bure itafanya kazi. Haifanyi kitu, mimi nakudanganya. Kwa nini nikudanganye ndugu zangu? Utapewa na mtu atakwambia hii ni bure, siuzi. Utaenda utatumia, hautaona kitu. Kwa sababu dawa lazima uishikie chochote ili ifanye kazi kama sadaka ya kushikia dawa. Vitu vingine mnadanganywa. Uliza mtu anayeelewa anachozungumza mimi, utanielewa anayejua. Usidanganywe, lazima ushikie chochote ili ikafanye kazi. Mikono mitupu, eti baada ya matokeo utaona, utaona. Hata kama ilikuwa ni nzuri ndio inasababisha, kwa sababu kuna miko ya kutengeneza dawa, kuna miko ili dawa ili iende kuleta matokeo lazima ishikiwe kitu. Sio, mnanielewa? Usiende unapewa bure, toa hata 500, toa hata 1000, toa hata 2000, toa hata kidogo cha kushikia. Sawa sawa ndugu zangu. Mtu asikudanganye, utahoga, utafanya hivi, utajipaka, utaona. Utabaki unalia. Sasa hivi ni vizimba, hizi unazijua. Ni wale wadudu wa karibu, angalia kwa makini hapo. Unaona mwamba hao? Hawa hapo. Unaona eh? Sasa hao nishachukua mimi. Tubaki ni kazi moja. Hii au wanatumika kwenye kinga au wanatumika kwenye mvuto kwa sababu ni wakali. Wao unatengeneza unakuwa unga unachanja kwenye mwili wako. Na dawa zangu nazikubali hizi mwamba hizi hapa. Lakini somo langu la mwisho ni hilo ziota kuwa na maji. Tumia kuyaogea asubuhi na jioni. Na kama unataka michezo ya kubeti, tafuta maji. Tumia maji, andika kwenye andika, soma kwenye bakuli lako, kwenye chombo chako umemwaga maji kidogo. Soma Mola pase yoere pase mola pase, sawa sawa. Na kama utaelewa nitawaandikia hapo chini ili muweze kusoma, taandika kwenye comment hapo ili usome vizuri mara 200, na usoni mwako utakuwa unaoteshwa namna ya kubeti. Sawa sawa, ndugu zangu, hii ni ntinginya, najua kila mtu anajua. Hii ni dawa lakini na mambo mengi, inachapa, inavuta mapenzi, inatengeneza na pia unapiga kombola. Dawa zipo. Wewe una watu wanakusumbua wachawi. Uko wapi? Nipigie simu, husiana na mimi.